Kundi la manabii wa Baali.
There was a group of the prophet of Baal.
Unapoona mtumishi wa Mungu
When you see the servant of God, it's a servant
ni mtumishi anayetegemea au anayetumikia madhabahu ya Mungu.
who depend or is depending on the altar of God.
Mtumishi wa Mungu anayo madhabahu ya Mungu,
The servant of God has the altar of God.
ni madhabahu ya upande wa nuru.
It's the altar of the side of light.
Lakini mganga na mchawi
But a witch and a wizard also, listen here.
nao, sikiliza hapa, sisi watumishi wa Mungu kwa lugha nyepesi ni viongozi wa kiroho, na mganga wa kienyeji
We servants of God, in a very simple language, we are spiritual leaders. And a witch doctor and a wizard, also, they are spiritual leaders.
na mchawi nao ni viongozi wa kiroho. Utanielewa?
You'll understand.
Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho, mganga na mchawi wote hao nao ni viongozi wa kiroho.
A servant of God is a spiritual leader. A witch and a wizard, all of these, also they are spiritual leaders.
Tofauti ni hii, sisi ni viongozi wa kiroho upande wa nuru, wao ni viongozi wa kiroho upande wa giza.
The difference is this: we are spiritual leaders in the side of light, and them, they are spiritual leaders in the side of darkness.
Ndio maana ukiona mtu amechukua nyota ya mtu, tunaposema waganga kienyeji ni pamoja na wasoma nyota,
That's why if you see someone have taken someone's star, when we say witch doctors, it's together with the astrologists.
wanajimu, wote wako kwenye kundi moja.
The astrologists, all of them, they are in the same group.
Sema amen.
Say amen.
Wanajimu.
The astrologists.
Ndio Mungu anasema katika Isaya 44 mstari wa 45,
Then is where God says in Isaiah 44, verse 45, he says this: I, God, I destroy the signs of the false, the falsehood.
anasema hivi, mimi Mungu ninaziharibu ishara za waongo. Waongo, neno waongo imetumika,
The word the false, it used
tafsiri hiyo ni tafsiri neno waongo.
that meaning is the interpretation, the word liars.
Shetani ni baba wa uongo.
Satan is the father of lies.
Ufalme wa giza ni ufalme wa uongo.
The kingdom of darkness is the kingdom of lies.
Hata wakifanya kitu kikaonekana kama muujiza, kama nyoka za wachawi wa Farao,
Even when they do something and you see like a miracle, like the serpent of Pharaoh, still it's not original.
bado sio original, ni uongo, ni fake power.
It's a lie. It's fake.
Nataka ukitoka hapa jua uchawi wote ni uongo.
I want when you live here, know that all witchcraft is a lie.
Narudia, ukitoka hapa jua uchawi wote ni uongo.
I repeat, when you live here, know that all the witchcraft is a lie.
Na uongo ukikosa ukweli, uongo unashinda.
And a lie, if we lack truth, lies overcome.
Ukweli ukija, uongo unapotea.
If truth comes, lies disappears.
Baada ya upako huu, kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwenye familia zenu, kwenye miili yenu, na uliyaona ni mambo.
After today's anointing, there are things which are going on in your families, in your bodies, and you see that there are things.
Baada ya upako huu ambao ni upako original,
After this anointing, which is the original anointing,
kila tatizo utaliona kumbe lilikuwa sio tatizo.
every problem you see it, it was not a problem anyhow.
Farao aliona nyoka zake ni nyoka,
Pharaoh, he thought that his snakes were snakes.
lakini ilipokuja nyoka ya Musa, nyoka za Farao zikamezwa.
But when the snake of Moses came, the snakes of Pharaoh, they were swallowed.
Mara zote nuru inashinda giza.
All times, God, light overcomes darkness.
Ukiwa ndani ya chumba chako usipowasha taa, hata kama giza ni feki, litakusumbua.
If you're in your room, if you don't turn on the lights, even if darkness is fake power, it will trouble you.
Lakini ukipata ufahamu ukawasha taa, giza linakufa lenyewe.
But if you get knowledge and switch on the light, darkness dies by itself.
Leo kila ugonjwa wako unakufa wenyewe.
Today, all your diseases will die by itself.
Kila kizuizi cha maisha yako kinakufa chenyewe.
Everything that stops your life will die itself.
Kila ugonjwa unakufa wenyewe.
Every disease dies to itself. And shine.
Arise! Woo! Angalia jirani yako, ambia ayaya.
Look at your neighbor and say, ayaya.
Nataka nikufafanulie,
I want to elaborate this to you.
usichovye miguu kwenye mafuta
Do not bath your feet onto oil without knowing what I'm telling you.
bila kujua haya ninayokuambia.
Mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
You shall know the truth, and that truth will set you free.
Manake mtawasha taa na hiyo taa
It means you switch on the light, and that light
itaua giza.
will kill darkness.
Leo ninawasha taa kwenye familia yako.
Today I switch on the light in your family.
Amen.
Ninawasha taa kwenye mwili wako uliokuwa na giza.
I switch on the light in your body that was
Amen.
Ninawasha taa kwenye ofisi yako ambayo waliweka vitu vya giza.
darkness. I switch on the light in your office with the poor things of darkness.
Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.